Kabla hujafa hujaumbika. Leo nimekuletea kisa cha Anet ambaye nilishawahi kukuletea miezi michache iliyopita kuhusu hali yake, na leo tulimtembelea kwa mara ya pili. Atafunguka kila kitu na utajua yale ambayo usiyoyajua juu ya afya yake. Karibu tumsikilize.
Papa arangije arambwira ngo ubundi ngo igihe wabereye mu bitaro ngo wavuyeyo ngo ukaza ukagwa mu rugo. Umuntu yibyariye yarangiza akankora ibi ngibi.
Mara nyingi mtoto wa kwanza kuzaliwa huwa ni tegemezi au msaada kwa wadogo zake, lakini kwa Musanabera Anet amekuwa kama kero kwa familia yake.
Njyewe na pe niko wenda amafoto ayo mfite agerageza kuba nyifiteho umubiri, nari narafashwe. Ariko nari si njye wari mwiza cyane, ariko nari mfite umubiri nanjye niyumva.
Tangu akiwa mdogo, Anet amekuwa katika misingi ya upambanaji ili kuisaidia familia yake. Lakini wakati amefika kidato cha tano, alipatwa na ugonjwa wa ajabu ambao aliugua nusu kupoteza maisha.
Ikintu kijya kimbabaza ni uko ahantu hose nciye, usibye n'aho nciye n'abantu baba b'abarwayi hano b'abarwaza, umuntu wese ambona akavuga ngo narwaye sida, kandi n'izina ry'Imana ni ukuri ntabwo nigeze nyirwara.
Baada ya kukaa hospitalini kwa miaka miwili, Afrimax tulimtembelea na alituelezea historia ya maisha yake.
Ntabwo nshobora kurya iyo ndiye.
Siwezi tena kula, na kama nikifosi kula huwa ninapata shida sana. Chakula kinakwama kwenye koo na kinaponikwama huwa ni lazima nitapike. Kupitia givinglife.com watu waliweza kumsaidia Anet ili kufanyiwa matibabu, na matibabu hayo yalitakiwa kufanyika kwenye hospitali kubwa zaidi. Na sisi leo tumemletea pesa zote alizosaidiwa na watu kupitia givinglife.com.
Yesu. Wow, mu buzima ntabwo ndanayafata. Yesu. Yesu we.
Urumva.
Icyo kuvuga.
Na yeye alifurahishwa sana na kitendo hiko cha Wasamaria wema ambao waliweza kumsaidia,
Imana ni nziza ni ukuri mu buzima navuka. Ubwa mbere nyabonye. Hari n'ayo yaciye nko wenda no kuri telefone kandi arahari pe.
na amemshukuru kila mtu aliyemsaidia.
Giving Life ndabashimira.
Ninawashukuru watu wote walionichangia kupitia shirika la givinglife.com na timu nzima ya Afrimax kwa ujumla kwa kitendo hiki mlichofanya kwa kuniletea pesa hizi. Mimi sina cha kuongea zaidi ya kuwashukuru, na Mungu awazidishie pale palipopungua. Kwa zaidi ya miaka mitatu Anet amekuwa ni mtu wa kitandani tu, huku akiwa hoi peke yake. Hakukuwa na ndugu wa kumtunza, na hali yake ilipozidi kuwa mbaya ndivyo marafiki na familia yake walivyozidi kujiweka mbali naye.
Ikintu mbasaba ni uko bamfasha, umuntu uwo ari we wese, nicyo niyo cyaba ari igiceri cy'ijana, ariko nkajya mbona amafaranga y'imiti.
Tulipomtembelea kwa mara ya kwanza hakuweza kuficha machozi yake, na kipindi hiko tunamtembelea alikuwa ameshakaa hospitalini hapa kwa miaka miwili. Baada ya vipimo aligundulika kuwa alikuwa na tatizo la saratani ya koo. Madaktari waliamua kuficha majibu ya ugonjwa wake kwa lengo fulani, ingawa baadaye Anet alikuja akajua.
Ikintu cyambabaje cyane ni uko nyine babimpishe.
Kilichoniuma zaidi ni kwamba madaktari walinificha na baadaye nikaja kujua. Na hiyo ilikuwa ni baada ya kumwambia daktari kuwa nina karatasi zote za hospitalini, lakini sielewi ninasumbuliwa nini. Daktari akaniambia, unajua Anet, mimi na wewe ni marafiki, ngoja nikuambie kinachokusumbua. Lakini alinisisitiza nikubaliane na matokeo. Na baada ya yeye kuniambia hivyo, nikaanza kuogopa. Daktari aliniambia kuwa nina kansa ya koo na kansa hiyo imesambaa sehemu mbalimbali za mwili wangu. Na kutokana na majibu hayo, kuanzia siku hiyo mwili wangu ulianza kudhoofika kwa sababu ya mawazo.
Wakati Anet anaanza kuumwa, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akimsaidia kumuuguza, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda na hali yake kuwa mbaya zaidi, ndugu na marafiki wakajitenga na yeye. Hivyo Anet akaamua kumpigia simu baba yake kwa kumwomba msaada juu ya matibabu. Baba yake alikuwa ni mlevi wa kutupa na ugonjwa wa mwanaye hajauchukulia uzito. Nakumbuka baba yangu aliniambia kuwa kwa hali niliyokuwa nayo siwezi nikafia nyumbani, ni bora nibaki hapa hospitalini niweze kufa hapa hapa. Na mimi nimekuwa hapa hospitalini kwa muda mrefu nikishuhudia watu wakifa mbele yangu. Nikamjibu sawa, hakuna shida, ila Mungu ndiye anayejua hatima yangu. Na nikamwambia kwamba endapo siku yoyote nikifa wala asije akahuzunika, anatakiwa afurahi. Sio baba yake tu, bali hata marafiki na ndugu wa karibu walijitenga mbali na Anet, hawakutaka kumsaidia kwa lolote lile.
Nsigaye mpamagara mu rugo nababwira.
Baba yangu ni mlevi sana, na kila nilipojaribu kupiga simu nyumbani, baba yangu alikuwa haonyeshi nia ya kunisaidia kabisa. Mama yangu alikuwa akijitahidi kwa kadri anavyoweza kunihudumia, lakini alikuwa anashindwa. Nakumbuka alikuwa akiniambia kwamba nyumbani hakuna hata pesa, wameishiwa kabisa, na alikuwa akiniambia kwamba ana wasiwasi na maisha yangu na hajui kitu gani cha kufanya hata baada ya kifo changu. Kiukweli hayo hayakuwa maneno ambayo unaweza ukamwambia mgonjwa anayetegemea kufarijiwa na kupatiwa msaada. Walichokuwa wakiamini ni kwamba sina muda mrefu nitapoteza maisha. Sawa, tuseme pesa hakuna, lakini wanashindwa kujua umuhimu wao kwangu. Ni jambo ambalo linaniuma sana. Akiwa hospitalini bila msaada wowote, huku akisubiri kifo chake, Anet alikuwa amekaa akikumbuka maisha aliyokuwa akiishi na shangazi yake. Yalikuwa ni maisha mazuri mno, lakini mwisho wa siku ameishia kuwa mtu wa kitandani tu. Kinachomuuma zaidi ni kutengwa na familia yake na watu wake wa karibu. Baada ya kuniposti mtandaoni, kuna watu wengi ambao waliniona na kuweza kufika hospitalini hapa kunitembelea, wakanisaidia bili za matibabu ambayo nilikuwa sijalipia mwanzoni na kuniachia pesa kidogo.
Abantu nyine barambonye kuri Afrimax.
Nilipata msaada huo kupitia video ambayo mliiposti, na pia ninawashukuru nyie na wote walioweza kunichangia. Asanteni sana. Kingine ninachoshukuru ni kwamba ujio wenu uliniongezea marafiki wapya, kwani baada ya kufanya kipindi kwa mara ya kwanza niliweza kupokea simu nyingi kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi pia, na wengine waliweza kabisa kunitembelea hospitalini hapa.
Ubu uzi ko nzwi no muri Amerika, nzwi ntaranagerayo. No mu Bufaransa nsigaye njyayo, ukabona umuntu arampamagaye wo mu Bufaransa akavuga Anet, kandi benshi bari hano batazi ako kantu. Ndabishimira cyane, ndanashima ubu meze neza, nta kibazo mfite, usibye wenda icyo kibazo cyo kutajya, ariko nabwo bizagenda biza.
Anasema kuwa alipata marafiki wengi sana ambao hajawahi kufikiria kama angekutana nao. Wengi wao walikuwa wakimpigia simu kumjulia hali, kumuombea na kumtumia pesa pia. Na pia nawashukuru madaktari ambao wamekuwa wakimhudumia miaka yote hiyo.
Nkongera nkashimira cyane nanone abaganga.
Shukrani zangu za dhati ziende kwa madaktari pia ambao wamekuwa na mimi miaka yote hapa hospitali, kwani wameonyesha moyo wa kunisaidia, kunifariji na kunishauri mambo mbalimbali. Na hao ndio wamekuwa marafiki zangu wakubwa wa miaka yote ambayo niko hapa hospitali. Mama yake Anet ambaye alionyesha moyo wa kumsaidia mwanaye, lakini mwisho wa siku alishindwa kutokana na ugumu wa maisha. Baba naye akaingia mitini, ndugu na marafiki ndo kabisa, lakini kupitia michango hii imewarudisha na Anet amewapokea tena.
Mbere twebwe twusa nk'uwo twananiranye, dufite abana biga, bamwe basa nk'aho bavuye mu ishuri. Ariko rero ibyo nshimira Imana, ndashima burya Imana nizi byose. Njya nsenga nkavuga nti Imana, kuko wampaye Anet ari urusoro, nkamubyara agakura, ni wowe uzi ko azanabaho. Kandi ikindi
Nilitoa kila kitu kwa ajili ya afya ya mwanangu. Hata wadogo zake ambao walikuwa wanasoma shule pia waliacha kwa ajili ya matibabu ya Anet. Tuliuza kila kitu tulichokuwa nacho, na kilichotuvunja moyo ni kwamba tumefanya yote hayo, lakini hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Na pia tunashukuru kwa misaada ambayo watu wamechanga, kwani hapa najua tutapata pesa ya matibabu ya Anet na nyingine wadogo zake watarudi shule. Dawa anazotumia Anet kila siku ni za gharama sana na ni lazima atumie kila siku. Kiukweli Anet bado anahitaji msaada wenu, kwani anatakiwa kafanyiwe matibabu kwenye hospitali kubwa zaidi. Kama umeguswa na kisa hiki na unahitaji kuwasiliana naye au kumsaidia kwa chochote, unaweza ukapiga namba ya simu ambayo tumekuwekea kwenye maelezo ya video hii. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kuweka komenti yako na kusubscribe.